Mtazamaji, Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi ametoa wito kwa serikali kuhakikisha kuwa elimu katika kiwango cha shule za msingi imeboreshwa kwa kiasi kikubwa. Akizungumza kwenye hafla ya kuwatuza wanafunzi katika shule ya upili ya Moi huko Kabarak, Mzee Moi pia aliwataka wabunge kuzingatia elimu kupitia pesa za maeneo bunge. Aliipongeza shule ya upili ya Moi kwa kupata matokeo mazuri katika matokeo ya mtihani wa kitaifa mwaka, yani KCSE mwaka 2015.
And to all those I may not have mentioned.
We do these things in order to make life better in future for these children. And Kenyans do not see that the future is important. And therefore care should be taken to meet the needs of every child. I like children, I do things for children, and I've worked hard in education to improve their lives wherever they may be throughout the Republic. They are part and parcel of what will be done in this country in the years to come.
Tuendelee na taarifa zaidi na hivi sasa moja kwa moja basi, kama nilivyokuelezea mtazamaji, kesho pia kutakuwa na uchaguzi mdogo eneo bunge la Malindi, na tunaarifiwa kwamba tayari tume ya IEBC ilikuwa imejiandaa vyema kama vile tu imejiandaa katika sehemu ya kaunti ya Kericho. Na hivi sasa basi moja kwa moja na kupeleka kwa mwanahabari mwenzangu ambaye amekita kambi sehemu hiyo, Nick Wambua, atuarifu na mengi zaidi ya kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kutoka katika eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi. Nick, matayarisho kwa maandalizi yanaendelea vipi kuhusiana na uchaguzi?
Ni kwamba shughuli hii imechelewa kwa kuwa maafisa hawa kupatikana iliwachukua muda. Ni shughuli ambayo ilifaa kufanyika saa 10, shughuli ya kuwapa maafisa katika maeneo tofauti ya kupiga kura, kuwapa maafisa ambao watakaoenda nao ambao watakuwa wanakuwa ama wanasimamia usalama katika vituo tofauti. Na ni kwamba maafisa hao wameweza kufika, ndio maana shughuli hii yafanyika usiku. Tumekuwa na matukio siku ya leo ambapo pia tume ya IEBC imekuwepo ikitangaza ni kwamba ni zaidi ya wapiga kura 55,000 waliosajiliwa na kwamba wanatarajiwa kupiga kura ni nusu wao ambao ni asilimia 25. Basi mtazamaji, tunatarajia kwamba siku ya kesho kama tutakavyokueleza ni kwamba tutakueleza ni yepi ambayo atakuwa akitokea kesho, na ni kwamba pia ODM wamekuwa wameandaa mkutano kuzungumzia yale masuala ya Marwa aliyozungumza jana kwamba ODM inaleta vijana katika eneo bunge hili la Malindi kuweza kuzua vurugu. Lakini Marwa amekanusha madai haya akisema kwamba nia yake ni kuleta usalama kwa kaunti hii wa uchaguzi. Sasa shughuli hii yaendelea na maafisa tofauti ambao wanasimamia vituo hivi watakuwa wanaelekea maeneo yao. Kuna magari mengi tu ama mambo mengi tu ambayo yanafanyika kwa sasa, watakuwa wanaelekea katika vituo vile. Usalama unazingatiwa zaidi na IEBC inasema kwamba kati ya mambo ambayo wanazingatia sana ni kwamba kunao maafisa wa akiba ambao ni maafisa wa KDF ama jeshi la Kenya watakaokuwa hapa chini kwa ajili ya usalama iwapo kwa jambo lolote lile ama vitisho vile vitatendeka. Ni harakati za mwisho. Eneo hili la Barani, shule ya upili ya Barani ndio litakalokuwa la kuhesabia kura, na ndipo mshindi wa kiti hichi cha eneo bunge la Malindi atakapotangaziwa. Na ni kwamba mtazamaji, tutawaletea matangazo haya moja kwa moja kesho. Kila tu anapojiri, kila jambo tutakuwa tunaletea kila tukio la kesho, upiga kura kuanzia saa 12 hadi saa 1. Na ni kwamba katika mji wa Malindi tayari maafisa wa usalama wapo. IEBC ilitangaza kwamba zaidi ya maafisa 220 watakuwepo kuweza kuendeleza ile shughuli ya usalama. Na basi mtazamaji, maafisa wapo na katika kituo hiki wapo tayari, vijisanduku vya kupiga kura vikiwa hapa. Mtazamaji, ni kwamba visanduku hivi vinaelekea katika vituo tofauti, zaidi ya vituo 100 hapa katika eneo bunge la Malindi. Na ni kwamba shughuli hii itaweza kumaanisha kwamba hapo awali ilikuwa ni kwamba ODM na TNA ni kwamba ni safari ya farasi wawili.
Lakini baadhi ya wagombea wameweza kukanusha madai haya na kusema kwamba hii sio shughuli ya farasi wawili. Kila mmoja, kila mgombeaji, wagombeaji sita wote wako katika safari hii, na iwapo TNA basi itashinda katika kiti hichi ni kwamba itamaanisha kwamba atakuwa amepenya katika eneo CORD, na iwapo CORD basi itashinda itamaanisha kwamba CORD wameweza kushikilia ile hatua yao ama kile kiti chao ama ule umaarufu wao katika eneo la Pwani. Kwako katika studio.
Wanariadha Wilfred Kimetei na Valentine Kipketere ndio washindi wa makala ya mwaka huu ya mbio za mama wa taifa almaarufu First Lady Marathon. Wawili hao walitunukiwa shilingi 750,000 kila mmoja. Mbio hizo ziliandaliwa kwa ajili ya kuwasaidia kina mama wajawazito ambao hupitia changamoto mbalimbali wakati wa kujifungua. Robinson Kenya na taarifa zaidi.
Maelfu ya watu walikusanyika katika uwanja wa Nyayo hii leo kujumuika katika mbio za mwaka huu za mama wa taifa almaarufu kama First Lady Marathon. Mbio hizo zilianza kwa kasi huku kila mmoja akisaka kushinda shilingi 750,000 ambazo mshindi angetozwa katika mbio za kilomita 21. Katika upande wa wanaume, mshindi wa kilomita 10 katika mbio za Standard Chartered Wilfred Kimetei aliwapa wapinzani wake muda mgumu baada ya kushinda mbio hizo baada ya saa 1 sekunde 38. Hilary Kipchumba alimaliza wa pili huku Philemon Rono akiwa wa tatu.
Wa pili 77897.
Katika upande wa kinadada, mshindi wa mbio za Mumbai Valentine Kipketer alionyesha umahiri wake kwa kushinda mbio hizo kwa muda wa saa 1 dakika 9 sekunde 5. Jocelyn Jepkosgei alimaliza wa pili na Gladys Yator akawa wa tatu.
Mbio ya leo ilikuwa ngumu sana, haikuwa rahisi vile. Tumeng'ang'ana vilivyo ya kuona kwamba nimeweza kushinda mbio hii. Nilijiandaa vilivyo kuona kwamba nimekimbia.
Ilikuwa tough sana. Nilikuwa nyuma nikafukuza mwenzangu mpaka nika kwa mbele. Tukakuja na yeye mpaka hapo 21K tukawachana, speed ikaamua.
Mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta ambaye alishiriki mbio za kilomita 10 naye alimaliza baada ya saa 1 dakika 43. Na kumlaki baada ya kukata utepe alikuwa naibu wa rais William Ruto.
Jamhuri ya Rwanda mbio. Karibu Baba Taifa kumaliza mbio za kilomita 10. Karibu sana, karibu Mama wa Taifa.
Whether you took 30 minutes or 3 hours, you've done an absolutely fantastic. Every single runner here is a champion. Because of you, Kenya is that much more closer to finishing the race to zero preventable deaths and zero child deaths and zero maternal deaths and zero new HIV cases.
Washindi wengine wa siku walijumuisha James Mwangi ambaye alihifadhi taji lake la kilomita 10 huku Ngeno akishinda katika upande wa kinadada.
Kwa wale ambao walishiriki mbio hizi za leo, lengo kuu halikuwa kumaliza wa kwanza au kupata shilingi 750,000 ambazo mshindi alikuwa anatuzwa. Lakini kwao lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba wamepata fursa ya kumsaidia mama ambaye atapata maradhi baada ya kujifungua. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Mtazamaji, kabla ya kutamatisha leo pia kulikuwa na dabi kati ya FC Leopards na Gor Mahia ambao walifungwa, yani Gor Mahia walifungwa bao 1-0. Taarifa zaidi ni kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3 kwenye taarifa zetu za saa hizo. Kumbuka pia kwenye muda usiokuwa mrefu kupitia KTN News tunaanza majadiliano ambapo tutakuwa na Mohamed Alawi, huyu ni kamishna katika tume ya IEBC, wakiwa Kericho pamoja na mwanahabari mwenzangu Zubeida Koome wakijadiliana maandalizi ya kura ya Kericho pamoja na ile ambayo itakayoendelea hapo kesho katika eneo bunge la Malindi. Mimi naitwa Ali Manzu. Kesho naomba tukutane tena papa hapa kwenye KTN ili tuarifiane mengi kuwa tumekusanyia. Hadi wakati huo, na kutakia wiki isiyo na bugdha. Kwa heri.